Karibu katika episode ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Mwamba Chris aliamka kutokea katika usingizi mzito na swali likawa alichokiota ni kina ukweli ndani yake au iweje? Lakini yeye akasema kwamba nilichokiota ni ndoto, ni mbaya, tena ni mbaya kweli. Akawa amecheki simu yake akaiweka kwenye chaji, akaondoka akaingia zake polini kupiga picha. Na ile time anarudi nyumbani anagundua kwamba bidada Georgina kama kawaida yake yuko katika kioo anajitazama urembo wake. Basi Mwamba akachukua kamera yake na kuanza kumpiga picha bidada akiwa pale dirishani, lakini ile kufumba na kufumbua ghafla tu bidada akawa ametoweka. Upande wa pili Mwamba Walter yuko bize kweli kupasua kuni. Kumbuka kwamba baadhi ya maeneo ya Marekani kuna kuaga na baridi sana misimu fulani. Ikabidi kumsalimia Mwamba, lakini alipoweza kumsalimia jamaa alikuwa anaongea kana kwamba sauti yake inatoka kama ya mzee, lakini ukimtazama hivi jamaa ni kijana kabisa. Na akasema, Chris, naomba unisamee kwa sababu jana sikuhitaji kukutisha, bali ule ndio muda wangu wa kufanya mazoezi. Kwa nafanyaga mazoezi usiku wa manane. Alafu akauliza, vipi kuhusiana na darasa ulilopewa na madam, liliendaje endaje? Hasa Mwamba alihisi anaota, lakini alipoambiwa tu hivyo ndo akawa amegundua kwamba hakuwa anaota kabisa. Kwa hiyo kila alichokuwa anakiona siku ya jana kilikuwa ni kitu cha kweli. Basi mshikaji aliingia ndani ya nyumba akasema, mamako jana amenifanyia jambo la ajabu kidogo na jinsi kutapika kila ninapoiona sigara, yani sitamani kabisa. Bidada akasema, huyo ndio mama bana, ana uwezo wa kubadilisha mtu tabia yake ndani ya sekunde tu. Sasa wakati huo akasikia kwamba kuna kama honi zilikuwa zinapiga, kutazama nje kuna magari ya kifahari yamesongamana, na waliokuja ni madoni na vibompa katika nchi, yani watu wazito sana, alafu wote walikuwa wanawapenda hawa watu weusi, wanawakumbatia, kitu ambacho kikamshangaza sana Chris. Na walimpenda sana Mwamba Chris. Kila aliyoweza kumuona Chris kwa sababu ni mgeni akamkaribisha na kumwambia kwamba awe na amani kuwepo hapo. Lakini pia wakina dada wakawa wanamshikashika jamaa na kusema ana mwili mzuri. Sasa wakati wote waliokuja hapa ni wazungu, pia kulikuwa kuna Mwafrika mmoja alikuwa yuko very smart. Basi Mwamba Chris akamfuata akamsalimia, oya vipi? Mwamba akasema poa, lakini jamaa ni kama vile alikuwa na lafuzi ya kinyakyusa kinyakyusa hivi. Licha ya kwamba jamaa alikuwa ni kijana, lakini bado alikuwa amevaa mavazi ya kiuzee uzee yani. Basi akaanza kumwambia, niambie Mwaisa, vipi Tukuyu huko wanaendeleaje? Jamaa akasema wanaendelea vizuri tu mwanangu, mambo yanaendaje mengine? Hasa dakika hizo hizo akawa anakuja mke wake. Sasa mke bana ni mtu mzima kweli kweli, yani Mwamba sijui alichukuliwa huko Afrika na lishangazi. Hasa kuna kitu fulani kikawa kinamshangaza kidogo Mwamba Chris. Kila mtu mweusi ni kama amefunika kichwa chake. Akimkumbuka Mwamba Walter kila wakati kichwa chake kimefunikwa, lakini pia akimkumbuka bidada Georgina naye wakati wote amevaa wigi. Hasa kwani kuna siri gani ambayo inasababisha watu weusi kila wakati wao wanavaa kofia? Okay, mimi nadhani tuendelee na recap yetu. Hayo yote tutakwenda kuyajua mbele huko, lakini kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Lakini baadaye kidogo Mwamba Chris akakutana na jamaa mmoja anafahamika kama Jim Harrison. Huyu jamaa anamiliki kampuni kubwa inayohusisha michoro na akawa anamsifu kwa Chris kwa kusema kwamba umepiga picha nzuri sana leo. Na Mwamba licha ya kwamba anamsifia Chris kwa michoro mizuri na picha nzuri alizopiga, lakini huyu jamaa bana ni kipofu. Sasa akawa anasema nilitamani kuwa mpiga picha mzuri kama wewe, lakini nikawa kipofu. Sasa Mwamba Chris akawa anajiuliza anazisifiaje picha zangu kwamba ni nzuri ikiwa jamaa ni kipofu? Na kila sehemu ambayo Mwamba anapita wazungu wote wanageuka wanaanza kumwangalia kana kwamba walikuwa wakimzungumzia yeye. Jamaa alishangaa sana hii kitu. Na ile anaingia ndani anagundua kwamba simu yake ilikuwa imetolewa kwenye chaji. Akajua kabisa kwamba huyu atakuwa ni bidada Georgina, yule ambaye ana mashauzi mashauzi sana, afu mtu anayependa sana kujishobokesha. Na ni kweli kabisa bidada Georgina akawa amejitokeza akasema, samani, huenda wakati nafanya usafi nilikuwa nimechomoa simu yako chaji, nisamee sana. Lakini Mwamba akasema usijali, najua ni sehemu ya majukumu yako. Ila akamtazama huyu bidada akaona kwamba huyu ni mweusi mwenzie, akaona kwa nini siongee naye masuala ya watu weusi. Akamweleza bidada Georgina kwamba naogopa kukaa katika sehemu ambayo kundi zima la watu weupe afu kila wakati wanakuangalia wewe. Sasa bidada Georgina akaanza kusogea kimashauzi kidogo, ni kama alikuwa anatamani kumwambia Mwamba kitu, ila akamwambia usiogope. Bidada akasema hii ni familia nzuri sana ambayo inatupenda na kutujali pia. Lakini wakati anayazungumza hayo maneno alikuwa anatilika machozi. Alafu akasema huwa nikiwa na furaha sana machozi yananitokaga machoni pangu. Mwamba akamsoma bidada akaona ni kama vile dishi limeyumba, ila ukaipotezea kwanza. Akampigia yule mshikaji wake ambaye ni afande kule mjini akasema, oya mwanangu, mambo yanaenda fresh kabisa huko, nimepokelewa fresh jana.
Lakini mwamba katika huu mjengo ambao bidada anaishi, noma na nusu aisee, wanakaa vibompa, ni matajiri kibao leo wamekuja. Ila mwanangu wanatupenda vibaya mno, yani huku sisi ni mastaa, kila mtu ana shobo na sisi, wanatukumbatia, yani wanatukubali vibaya mno. Lakini Mr. Afande akasema, oya, si ushaenda kuitembelea hiyo familia, naomba urudi kwa sababu mimi sina amani kabisa kwamba watu weupe wawe na shobo na watu weusi kiasi hicho, sidhani. Ndio hivyo mshikaji wangu, si ulijua sawa na usiku wa giza, huku tuna enjoy, tunakula bata kinoma, yani wazungu ni rafiki zetu wa kawaida kabisa. Jamaa akawa anatoka na dunda, yani akaelekea mitaa ya nje. Sasa alimkubaliki sana yule Mnyakyusa yule, akawa anampiga picha kupitia simu yake. Kwa bahati mbaya hakufunga flashlight, kwa kuna mwanga ukawa umetoka wakati anampiga picha mwamba. Na kumbe Mwaisa bana ana changamoto ya mwanga. Mwanga ulivyoweza kumpiga tu, ghafla damu zikaanza kutoka katika pua yake. Na jamaa kwa hasira akamfuata Chris akamkunja, akamwambia kwa nini unanipiga picha? Sasa wakati anaendelea kumfokea akawa anamnong'oneza, anamwambia ondoka katika eneo hili. Lakini katika sekunde hizo hizo watu wakaja kuamlia, wakamchukua Logan na wakampeleka room kwake. Lakini mwamba Chris alibaki anashangaa, kwa nini ameniambia niondoke katika eneo hili haraka sana? Lakini jambo la kuchekesha, Mwaisa alipoweza kuingia tu chumbani na akatoka, akili yake ikawa tofauti kabisa. Akarudi akiwa mpole, mwenye kuomba msamaha na kusema kwamba mnisamee kwa yote ambayo nimefanya dakika kadhaa zilizopita. Basi baba mkwe akasema usiogope kabisa Chris, Logan ana matatizo kidogo ya kiafya, kwa hiyo kila anapoweza kuona mwanga mkali kidogo hiyo inamchanganyaga sana. Na kwa sababu mwamba alikuwa anaogopa ogopa hivi, ikabidi bidada Rose aweze kumtoa hapo mwamba na akampeleka katika mitaa fulani hivi ya kingo za mto. Na mwamba Chris akaanza kumwambia Rose kwamba mimi naomba bana tuondoke katika maeneo haya, cha kushukuru ni kwamba nimeweza kuona wakwe zangu, inatosha. Bidada Rose akasema ukiondoka ghafla wazazi watashtuka, wataona kama vile hujapenda kubakia hapa, kwa naomba tubakie hata kama siku tatu hivi tuwafurahishe afu tuondoke. Na mwamba akikumbatiwa kidogo tu basi ashalainika, akasema basi asante basi bidada, nitabakia hapa kwa hizo siku tatu, baada ya hapo tuondoke bana. Na mwamba Chris akasema leo ndo siku ambayo mama yangu alipoteza maisha, alipataga ajali katika barabara, nilikuwa busy nimechanganyikiwa kutaka kumwamsha, ila nilijisahau kuwapigia polisi. Huenda kama ningeliwapigia polisi, huenda mama yangu angelikuwa hai mpaka siku ya leo na ningekupeleka kwa mama pia. Na bidada Rose akasema halikuwa kosa lako, kwa sababu hata hivyo ulikuwaga ni mdogo sana, kwa hiyo ni kosa la maamuzi ya utoto. Hasa tukirudi huku nyumbani katika jumba la kitajiri, wazungu wote walikuwa wamekusanyika sehemu moja, na mzee alikuwa akipiga kama kitu mnada hivi, ila mbele yake rafiki yangu kulikuwa kuna picha ya mwamba Chris na watu walikuwa wanashuka tu madau. Lakini kuna mzee mmoja ana mawe vibaya mno, akatoa kama bilioni 2, kwa hiyo ndo akawa amemshinda Chris. Hasa mwamba Chris bana, baada ya hapo akawa anarudi nyumbani, hajui chochote kinachoendelea, na wageni ndo walikuwa wanaondoka mishale ya usiku sana, kwa sababu inaonekana biashara ilikuwa ngumu kidogo. Hasa mwamba akawa amemtumia rafiki yake yule polisi picha ya Mwaisa. Huyu polisi alipokuwa akitazama picha ya Mwaisa, afande akasema huyo jamaa amepotea miezi kama 6 iliyoweza kupita, na mpaka dakika hii tunamtafuta sana, na hata jina lake haitwi hilo jina la Mwaisa, huyo anaitwa Andrea. Sasa bwana, mwanzoni kabisa mwa movie yetu, yule mwamba ambaye alikuwa anawasiliana na simu alafu akawa ametekwa ndio huyu hapa ambaye Mwaisa. Sasa kufikia hapa, hata kwa akili za darasa la 7 tu unaweza kuelewa. Chris mwenyewe akawa ameshtuka kwamba huenda yuko katika nyumba hii ni mtego. Na mwamba Chris akawa amechanganyikiwa haraka sana, akawa anajiandaa kuweza kuondoka. Bidada Rose akaja akasema, baby, mbona purukushani nyingi? Akamwambia haraka sana tujiandae tuondoke hapa. Bidada akauliza, kwani kuna shida gani babe? Akasema hapana, hakuna muda wa kuuliza kuna shida gani, unatakiwa tukuleta funguo za gari haraka sana tuondoke hapa. Lakini mwamba katika kutazama tazama hivi kando akagundua kuna kabati fulani hivi limejitenga pale, lakini alipoenda kutazama lile kabati aligundua kwamba kuna picha za bidada Rose akiwa na maboyfriend weusi kama wote. Mwamba akaunganisha kumbukumbu namna ambavyo bidada alikuwa anasema kwamba haya ndo mahusiano yake ya kwanza kudeti na mtu mweusi, akashangaa sana, mbona kuna njemba nyingi sana za Kisukuma, za Kimasai, za Kinyakyusa, za Kihaya, za Kigogo, yani kuna miamba wote. Lakini mshikaji alipotazama vizuri akagundua kuna mshikaji mmoja hivi wa Kichaga anafahamika kama Ivan, na yeye pia alikuwepo. Lakini pia alikuja kugundua kwamba hata yule Walter kumbe naye alikuwaga ni boyfriend wa bidada Rose. Sasa inakuwaje hao watu wanakuwa sasa hivi kama wafanya safi hivi, na hao maboyfriend wengine wako wapi? Na kumbe bidada hakuishia kutembea na wanaume tu, bali amewahi kuwa hata na mahusiano ya jinsia moja. Alishawahi kumpendaga hata huyo bidada ambaye anafanya usafi hapa ndani. Na mwamba akagundua kwamba kumbe ameingia katika midomo ya chui yeye mwenyewe, hapa anasubiria kulaluliwa tu. Hasa Chris, ili mambo yasiwe mengi, kwanza akajifanya kama haelewi chochote kinachoendelea ndani ya hii nyumba. Akawa anamuuliza bidada, funguo za gari ziko wapi? Lakini ile anashuka tu kutokea katika ngazi ghorofani kuelekea chini, anagundua kwamba familia nzima ilikuwepo hapa katika maeneo ya milango.
Bidada akajifanya anahangaika kutafuta funguo, anahangaika sana, lakini baadaye kaka mtu naye Jeremia alikuwepo hapo hapo anatazama kila kitu. Baadaye na mwisho wa siku bidada Rosa akaonesha rangi yake halisi, kwani akasema funguo ninazo na natamba nazo. Mwamba ndo akagundua yuko katika mtego. Alafu baba na mama mkwe nao ndo wakawa wanaingia. Wakati huo mama mkwe alikuwa ameshika kikombe. Jamaa alipoweza kuwaona hawa akachanganyikiwa, akataka kutoka nje, lakini Jeremia akawa anamzingua. Mama mkwe kwa kuwa alikuja na kikombe chenye spuni akagonga kidogo tu, kisha mwamba akajikuta amezimia, na baada ya kuzimia akawa anajiona akiwa anaanguka katika shimo refu. Mwisho siku mwamba akawa amechukuliwa na akapelekwa kwenye basement, yani maandaki yanayokuaga chini ya nyumba. Sasa mtaalamu wetu ambaye ni afisa wa polisi akawa anampigia mwamba Chris ili kutaka kujua namna gani anaendelea kula bata huko alikokuwa anakusifia. Akakuta mwamba hapatikaniki. Hapa akagundua kuwa kutakuwa na tatizo. Ikabidi mtaalamu wetu kwanza kuwatembelea wakuu wake, akasema kuna watu ambao wameweza kumteka rafiki yangu na wanamchanganya kimazingira fulani hivi. Mwanzoni mwamba alikuwa akinipigia simu anapasifu pale ambapo anaishi, lakini ghafla tu jamaa hapatikaniki, ni kama walikuwa wanamuingiza mkenge. Lakini maafisa wenzake wakabaki wanacheka tu, akasema bana, mtu asipopatikanika siku moja ndo ametekwa, hebu acha zako, acha wivu wako wa kijinga. Hasa huku upande wa pili mtaalamu wetu Chris ameamka tu katika basement ya nyumba. Alikuwa amefungwa katika kiti na mbele yake kuna TV ya zamani kidogo. Na video iliyokuwa imeplayiwa ilikuwa ikimuonesha babu yake na bidada Rosa akisema kwamba nimegundua namna ya kuweza kufanya ili kuwa kijana daima. Mzee akasema zoezi la kwanza linakuwa ni kubadilisha ufahamu wa kijana kwenda kwa mzee na mzee kwenda kwa kijana. Hapa ndio mwamba akawa anakumbuka kwamba alikuwa anamsikia Walter anaongea sauti kama ya mzee alafu ni kijana. Lakini pia alishangaaga sana kumwona Mwaisa kila wakati anavaa kofia, alafu Mwaisa alikuwa anavaa mavazi ya kizeezee sana. Kumbe ufahamu wake ulikuwa umebadilishwa. Na wale wazungu wote ambao walikuwa wanakuja katika maeneo haya walikuwa wanakuja, lengo lao ni moja, wanakuja kununua ufahamu. Yaani yeye anakuwa na akili za kijana, alafu vijana wanakuwa na akili za mzee. Kiufupi ni kwamba anakuuzia umri wake. Na lakini wakati anaendelea kuitazama ile video, ghafla tu kile kikombe kikawa kinaonekana katika TV kikaanza kugonga. Mwamba alipoweza tu kusikia akaanza kujiona kana kwamba anazama tena katika shimo refu. Lakini siku ya kesho yake akajitokeza yule mwamba anayefahamika kama Jim Harrison. Kumbuka kwamba huyu ndo alifanikiwa kumnunua jamaa. Kwa hiyo huyu jamaa ndo anatakiwa kuhamishiwa ufahamu wa Chris. Na mwamba akasema, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kila hofu ulionayo na kila matatizo ulionayo nitakwenda kukutatulia mimi mwenyewe. Naomba unisikilize kwa makini. Zoezi letu litahusisha hatua tatu za mimi kukutatulia matatizo yako. Hatua ya kwanza itatakiwa uanguke katika shimo refu sana ambalo halina mwisho. Na mwamba akasema hatua ya tatu itakuwa ni wewe kunikabidhi akili yako na mimi akili yangu itakuja kwako. Kwa hiyo wewe utakuwa na akili za kizee na mimi nitakuwa na akili za ujana. Na kuanzia hapo utakuwa huru kabisa na shughuli zako zitaendelea kama kawaida. Ila usipokubali katika hilo, maana yake utafungiwa katika hicho kiti milele. Alafu wewe una faida kabisa kwa sababu bado mimi nina akili zangu, niko fresh kabisa. Kuna wazee ambao akili zao zinakuwa zimeruka, wanapoteza kumbukumbu, lakini wao wakipandikiziwa akili zao kwa vijana, wale vijana wanapataga shida, ila mimi nina akili bado. Mwamba alipoyasikia hayo, kwanza akafumba macho yake, ndo akaanza kufikiria kwamba ina maana Mwaisa pale alipo ana akili za mzee, ndio maana hata kwenye kuchagua mke akachagua mzee mwenzie. Kwa hiyo hata huku TZ ukikuta kijana kaoa mzee, maanake pia alifanyiwa kitu kama hichi hapo. Na mwamba Chris baada ya kuelewa hayo yote akasema, kwa nini sasa hawa watu wanachagua watu weusi peke yake? Mwamba Jimmy Harrison akasema kwamba kwa sababu babu yake na bidada Rosa aliwahi kushindwa kwenye mbio kutokana na kwamba mtu mweusi aliweza kumshinda. Na kutokea hapo alikuja kuamini kwamba watu weusi ni bora zaidi kuliko watu weupe. Kwa hiyo kwa kutumia ufahamu wa mtu mweusi unaweza ukafika mbali. Kwa hiyo mwamba Chris akajua kabisa kuwa dakika chache mbele huenda ufahamu yule mzee utaanza kuhamia katika ufahamu wake. Sasa mwamba akawa anataka kujitahidi kujizuia katika hali hiyo. Na mara TV ikawa imewaka tena, sauti ya kile kikombe tena kugongwa gongwa na spuni ikawa inaendelea kama kawaida. Mwanzoni kabisa mwa series yetu, kama unakumbuka, baba mkwe na mwamba Chris alisema kwamba yeye ni daktari wa neurosurgery. Hasa hapa hapa nyumbani kwake kinaonekana chumba cha siri kabisa, na mwamba Jimmy Harrison alikuwepo yuko humu ndani. Ameshapasuliwa ufahamu wake na ubongo wake tayari umeshatolewa. Sasa umebakia ubongo wa mwamba Chris kuweza kutolewa kuhamishiwa kwa mzee na mzee kuhamishiwa kwa kijana huyu. Na sasa ulikuwa ni muda wa mwamba Chris kuchukuliwa ili akahamishwe ubongo wake. Wakawa wanamfuata huko huko katika chumba ambacho walikuwa wamemfungia. Na kumbe bana, kazi ya mwamba Jeremy kaka yake na bidada Rosa ndio kazi ya kwenda kuchukua watu na kuwapeleka kule katika chumba cha upasuaji. Kwa Alikuwa amekuja katika chumba cha Mwamba Chris, na ile tu ameweza kumfungua Mwamba miguu na mikono, huwezi kuamini, Mwamba Chris akamvamia kwa nyuma na kumpiga na kitu kizito. Sasa kumbe bana, game lilikuwepo hivi. Wakati Chris amezubaazubaa pale katika ile sofa aliyokuwa ameketi, alikuwa akitoboa toboa sofa ile na akawa anachukua zile cotton anaziweka katika masikio yake. Kwa alikuwa asikii ile sauti ya spoon, na wao wakizania kwamba Chris alikuwa amelala kwa sababu ya ule mlio wa spoon, kumbe Mwamba alikuwa yuko fresh tu. Hasa daktari wetu wa neurosurgery anatoka nje kuangalia, mbona kama vile mteja wetu kachelewa sana. Anatoka nje hivi anamwangalia mtoto wake amuoni. Mwamba Chris hakuwa na masiara kabisa, alijua kwamba akicheza na kima atavuna mabua, mwisho wa siku atakuwa na akili za mzee. Basi alichukua sanamu moja hivi la mnyama akamtoboa nalo mzee tumboni na mzee akafa pale pale. Na wakati Mwamba anatoka katika chumba alichotoka kusababisha, akakutana na mama mkwe. Mama mkwe akagundua kabisa kwamba Mwamba hakuwa amebadilisha ufahamu wake. Sasa akawa anajiuliza imewezekanaje? Basi mama akawa anakimbia haraka sana kwenda kufuata kile kispuni pamoja na kikombe, lakini kwa bahati mbaya Chris akakiwahi na kukisukumizia pembeni. Unataka kumbadilisha ufahamu nani, mpumbavu wewe? Sasa huyu mama bila hicho kikombe pamoja na spuni hawezi kufanya kitu chochote kile. Haraka sana akachukua screwdriver ile na kwenda kumsukumizia Mwamba katika mkono, ikawa imemtoboa, lakini Chris akaona bora nitobolewe kuliko kubadilishiwa ufahamu. Na Mwamba bana alikuwa na hasira vibaya sana, akaichomoa ile screwdriver na akamsukumizia mwanamama katika eneo la kichwa, naye akapoteza maisha pale pale. Kwa hiyo kaua mama mkwe. Hasa Mwamba kwa kuwa amemaliza shughuli yake akawa anataka kutoka nje, lakini Jeremy kaka mtu akawa naye ndo anaamka kutokea katika usingizi mzito. Kumbuka alikuwa amepigwa na kitu kizito sana katika eneo la kichwa. Jamaa akaenda akamvamia Chris upande wa nyuma. Sasa si unajua mtu ukiwa kwenye hatari wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi ya ajabu ambayo kwa akili za kawaida huwezi kuyafanya. Jamaa akampiga piga disbisi huyu kaka mtu, na alipokuwa ameanguka chini akampiga vibaya sana katika maeneo ya kichwa na Mwamba akapoteza maisha. Lakini nakukumbusha kwamba kuna tajiri yetu ashatolewa tayari ubongo, anatakiwa kuwekewa ubongo mwingine. Sasa sijui itakuwaje, na daktari tayari ameshakufa. Na bidada Rosa huku chumbani kwake alikuwa busy kabisa, anasikiliza mziki na anaendelea kutazama picha za wachezaji wa basket ambao ni wa kiume na pia ni weusi. Akamuelewa kaka mmoja hivi, akaona huyu nikishampa utamu wiki mbili tatu, nikimwambia nataka anioe basi atafurahi kweli kweli. Na alikuwa hajui nini ambacho kinaendelea hapa ndani. Yeye anafahamu kitu kimoja tu kwamba Mwamba sasa hivi ubongo wake yule shatolewa, shawekwa kwa yule mzee. Sasa Mwamba Chris ashawasha gari, ndio kwanza anachomoka ndani ya huu mjengo. Sasa wakati anaondoka, kwa bahati mbaya yule bidada ambaye anafahamika kama Georgina akawa amegongwa na gari, yaani kwa bahati mbaya tu. Sasa kile kishindo cha bidada Georgina kuweza kugongwa na gari ndio kikawa kimemshua bidada Rosa. Hapa akaongeza umakini kidogo, nini ambacho kinaendelea? Hasa Mwamba Chris katika kosa ambalo hakutaka kabisa kuweza kulifanya ni wakati ambapo yeye akiwa mdogo mama yake alipoweza kugongwa na gari alikuwa anamsimamia pale pale, na mwisho wa siku mama mtu akapoteza maisha. Na kitendo cha kumuona bidada Georgina pale chini kikawa kinamuumiza sana. Jamaa akashuka katika gari na akawa anambeba Georgina ampakie kwenye gari ili aweze kumuisha hospitali ili awe salama. Bidada Rosa alichomoka akiwa ameshika bunduki ndani ya mjengo na akawa anaita bibi, bibi. Kumbe bana bibi yake na bidada Rosa alikuwa amebadilisha ufahamu wake na akahamishiwa kwa huyu bidada Georgina. Kwa hiyo Georgina alikuwa na akili za mzee ambaye ni bibi yake na bidada Rosa. Na unakumbuka mwanzoni nimewahi kukuambia kwamba kwa nini hawa watu kila wakati wanavaa kofia? Walikuwa wanavaa kofia kwa sababu walikuwa na makovu ya kuweza kufanyiwa operation. Kwa hiyo zile kofia walikuwa wanavaa ili kuweza kuzuia makovu yale yasionekane. Sasa Mwamba Chris alisilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu aliyemsaidia ni miongoni mwa watu wa familia kwa sababu akili yake ni ya bibi mtu. Maona mama alikasirika sana, akaanza kusema, yani wewe umeniulia familia yangu, mshenzi mkubwa wewe. Na ugomvi mkubwa ukawa umeibuka pale ndani, wakajikuta tu ugomvi ule unasababisha Mwamba Chris asiwe na umakini kabisa katika gari, na gari ikaenda ikagonga mti vibaya sana. Asante Mungu, Mwamba Chris alikuwa yuko salama. Lakini upande wa mwanamama Georgina hali yake ilikuwa ni mbaya na alikuwa ameweza kufariki kwa sababu alikuwa ni mzee. Alafu alikuwa na kovu la upasuaji, kwa ulikuwa ni udhaifu mwingine uliosababisha kifo chake cha mapema sana. Na gari ya Mwamba ishaharibika, atafikaje mjini? Ila bidada Rosa kila wakati alikuwa anaendelea kufyatua risasi, Mwamba Chris akazidi tu kukimbia. Kwa neema ya Mungu Mwamba akawa anachomoka, yani kinamna fulani tu. Sasa bidada Rosa aligundua kwamba Chris alikuwa na mbio sana, ikawa ni ngumu kwake kumpiga shabaha yake vizuri. Sasa bidada Rosa akaita, babu, naomba unikamatie mtu huyu. Na ukumbuke kwamba babu kila wakati mishale ya saa 8 usiku alikuwa anafanyaga mazoezi ya kukimbia. Kwa ufahamu wa babu upo ndani ya Mwamba Walter. Na huyu jamaa ukweli ni kwamba huwa ana mbio vibaya sana, kwa sababu si wenyewe tulimuona mazoezi yake ya mwanzoni. Jamaa akawa anataka kumshambulia Mwamba, kumuua kabisa. Hapa ndo Chris akawa amekumbuka kwamba kwa mara ya kwanza alimpigaga flashlight yule Mwamba Mwaisa, na Mwaisa ufahamu wake ulirudi, akaanza kumwambia jamaa akimbie kutoka katika lile eneo. Kwa hiyo jamaa akatumia simu yake hiyo hiyo akampiga picha huyo mzee.
Kitendo kumbe cha kupigwa na flashlight kunasababisha ufahamu wako wa kwanza uweze kurejea. Hasa Walter akawa kama vile amesimama na akasema kwamba nipatie hiyo bunduki nimuue huyu mtu mimi mwenyewe. Na bidada akijua kwamba anayemkabidhi bunduki ni babu yake, kumbe bana ukipigwa na flashlight ufahamu wako wa mwanzo unakuja. Mwamba akamshambulia bidada Rosa vibaya sana, kwa sababu mwamba Walter alishaelewa ukweli kabisa kwamba ufahamu wake ulitolewa ukapelekwa kwa mtu mwingine na yeye akawa amewekewa ufahamu wa babu yake. Na mwamba alikumbuka mahaba mazito ambayo alikupo nayo na bidada Rosa, alafu kumbe Rosa alikuwa anamfanyia triki tu, alikasirika na risasi zilitiririka si mchezo. Na mwamba Walter alikuwa anafahamu kwamba baada ya kupigwa na ile flashlight ule mwanga unakaa katika ufahamu wake na kurudisha ufahamu wake kama dakika 4 tu. Baada ya hapo akili yake ya uzee itarudi kama kawaida. Na alitambua wazi kwamba kama ufahamu wake wa uzee utarudi, basi atakwenda kumshambulia Chris na atamuua. Kwa hiyo jamaa akajiua yeye mwenyewe. Kwa sababu bidada Rosa alikuwa amepigwa risasi ya tumbo, basi akawa anajikongoja kuweza kuchukua bunduki ili aweze kumuua mwamba Chris, lakini Chris akamuwahi na kumnyang'anya ile bunduki. Hasa unajua Chris alimpenda kweli kweli bidada Rosa. Sasa Rosa akaanza kumseduce mwamba kwa kumwambia kwamba nakupenda sana ujue, haya yote nilikuwa nafanya kwa shinikizo la familia, lakini mimi bado nakupenda wewe. Mwamba akasema we, naijua hiyo, unataka kuniingiza mkenge, mshenzi nini wewe. Mwamba akataka kuanza kumkaba bidada aweze kumuua, lakini dakika hiyo hiyo ikawa nasikika king'ola cha gari ya polisi. Na kufikia hapo bidada ndo kwanza akavuta pumzi ndani akiamini kwamba usalama wake umepatikanika kwa sababu atakwenda kufungwa polisi kwa muda mdogo tu, baadaye atatolewa. Lakini kumbe hata hawakuwa maafande wengi, alikuwa ni yule rafiki yake na mwamba Chris mmoja tu. Akamchukua Chris akampakia katika gari na bidada Rosa akaachwa pale pale. Kwa kukosa huduma ya afya, basi bidada alipoteza maisha. Funzo kubwa katika hii filamu ni kwamba unahitaji muda kabla ya kufanya maamuzi magumu. Ukigundua kwamba unatakiwa kufanya maamuzi ambayo huenda atakwenda kugharimu maisha yako, basi unahitaji muda wa kuchunguza zaidi. Mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefika ukomo wa tamthilia yetu. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Plus. Hasa balaa ambalo linakwenda kutoka mara baada ya dude hili ni hatari na nusu. Usipange kukosa, gusa alama ya kusubscribe, lakini usisahau pia kugusa alama ya kengele ili kuweza kupata kazi hiyo kwa wakati zaidi.